Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava atafuatiwa na Mheshimiwa Rose Busiga. Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami nitoe mchango wangu kwenye bajeti hii ya Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, nami nianze kwa kuungana na wenzangu waliotangulia kusema kukutakia kila la heri katika ile jambo kubwa na zuri ambalo liko mbele yako. Tuko pamoja na wewe na tunakuombea heri. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, lakini watendaji wa wizara hii na taasisi zao zote. Mheshimiwa Spika, sisi wote ni mashahidi wa kazi kubwa na kazi nzuri wanayoifanya. Miaka kadhaa nyuma iliyopita tulikuwa tukikutana kwenye bunge hili kujadili bajeti ya Wizara ya Nishati. Tulikuwa tunatumia muda mwingi kwenye eneo la REA. Lakini leo kuanzia kwenye hotuba ya waziri, kuanzia kwenye hotuba ya kamati, taarifa ya kamati, lakini pia hata michango ya wabunge inatambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa kwenye uzalishaji wa umeme na kwenye maeneo mengine na kwenye vyanzo vingine. Leo tunazungumzia gesi, leo tunazungumzia umeme wa upepo, leo tunazungumzia umeme wa jua na vyanzo vingine mbalimbali. Niwapongeze wizara kwa maono hayo, ni jambo zuri, tunaliunga mkono, endeleeni nalo. Mheshimiwa Spika, nina mchango kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la usambazaji wa umeme vijijini, lakini eneo la pili nitazungumza kidogo kuhusu gesi. Mheshimiwa Spika, kama kuna miradi ambayo imesaidia kuipa heshima serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye nchi hii ni pamoja na mradi wa kusambaza umeme vijijini. Wananchi wamefurahi, ni mradi unaogusa maisha yao moja kwa moja, ni mradi unaokwenda kubadilisha maisha ya watu wetu kule vijijini. Sasa kwenye eneo hili nataka nizungumze tu kuhusu jimbo la Korogwe vijijini. Sisi Korogwe vijijini tuna vijiji 118. Vijiji 54 havijapata kabisa umeme. Na tulikubaliana kwamba vijiji hivi vitapata umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Kwa bahati mbaya sana, baada ya zoezi kufanyika la kutafuta wakandarasi, kuna loti 5 ambazo zilikosa wakandarasi, ikiwemo loti moja ambayo ilikuwa ina wilaya za Korogwe, Mkinga pamoja na Pangani. Tukachelewa kwa muda mrefu, lakini baadaye wizara na serikali na REA wakatusaidia tukapata mkandarasi. Na tukaamini kwamba kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji inakwenda kuanza kwa kasi na wananchi wetu wapate umeme. Kwa bahati mbaya sana tukapata mkandarasi ambaye kwa kweli uwezo wake ukawa si wa kuridhisha, hajaifanya kazi hii vizuri. Kipekee nishukuru sana kamati yetu ya Bunge ya Nishati na Madini kwa kutembelea kwenye eneo la Korogwe kama eneo la kujifunza. Walipofika Korogwe walijionea kazi aliyofanya mkandarasi yule. Katika vijiji 54 mpaka kamati inakwenda, ilipelekwa na kuwasha umeme kwenye vijiji viwili, na vijiji vilikuwa vinakaribia kuwa tayari, maeneo mengine yote kulikuwa hakuna kazi iliyofanyika. Jambo hili tusikitisha sana, limewaumiza sana watu wa Korogwe na limewachelewesha watu wa Korogwe kupata huduma ya umeme. Lakini nikushukuru Mheshimiwa Waziri, baada ya kamati kutoka tumekaa vikao kwa maelekezo yako, kwa usimamizi wako, kwa kweli tumeanza kuona spidi ya yule mkandarasi inabadilika. Katika vijiji hivi 54, vijiji 6 tayari tumeshawasha umeme. Vijiji viwili wanasubiri ratiba ya mbunge tukawasha umeme kwa wananchi. Na kuna vijiji 21 tayari nguzo zimeshasimikwa na kazi zinaendelea. Na yako makubaliano tumekubaliana na ile mkandarasi chini ya usimamizi wa REA na nyinyi wenzetu wa wizara. Ninachowaomba ni washauri kwenye eneo la REA kwenye maeneo matatu. Ushauri wa kwanza, makubaliano tuliyokubaliana kwenye vikao vyetu na yule mkandarasi ayatimize, na ayatimize kwa spidi, ayatimize kwa kasi. Na tukiona hayaendi sawa sawa na tulivyokubaliana, tunaomba msisite kuchukua hatua nyingine za kisheria ili kazi ikamilike na wananchi wa Korogwe waweze kupata umeme. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, tumesema kuhusu vitongoji. Mimi Korogwe na vitongoji 610. Kwenye hotuba yako kwenye ukurasa wa 36 umesema vizuri, tunahitaji shilingi trilioni 6.7 ili kukamilisha kazi ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote ambavyo havina umeme. Fedha hii ni nyingi sana. Na wewe mwenyewe umesema kwamba tukienda kwa utaratibu wa kawaida tunaweza kuchukua miaka 20. Lakini kwenye kitabu chako umetuahidi kwamba mnakamilisha mpango wa kuleta mpango wa kupeleka umeme kwenye vitongoji hivi angalau ndani ya miaka 5 kazi hiyo imekamilika. Ninachokuomba Mheshimiwa Waziri, kazi hiyo ifanyeni kwa kasi.
Kuna vijiji ambavyo vina vitongoji ni vikubwa, vina hadhi hata ya kuwa vijiji, havijapata umeme. Na kama shida ni hela, kaeni serikalini huko, wekeni utaratibu, ifanyeni hii kama mradi, kama ilivyo miradi mingine. Kama tumekuwa na mradi wa kupeleka umeme vijijini, tuwe na mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, vitongoji vipate umeme, tuwe tumemalizana na jambo la umeme kwenye vijiji na kwenye upande wa vitongoji. Lakini jambo la tatu nataka nikushauri Mheshimiwa Spika, nataka nimshauri Mheshimiwa Waziri na wizara, na hili kwa kiasi mmeanza kulifanyia kazi, ni hii namna ya kuwapata wakandarasi. Mheshimiwa Spika, utaratibu uliozoeleka na ambao umekuwa ukitumika, mkandarasi anapatikana kwa njia ya ushindani. Mnazingatia vigezo vya kifedha na vigezo vya kitaalamu, kwa maana vigezo vya kiufundi. Na huo ndio umekuwa utaratibu ambao umetumika muda mrefu na kiukweli ndio umehusika kutuchelewesha kufika hapa tulipofika. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Tuliona maelekezo yako kwa REA kwamba vigezo hivi viwili visiwe vigezo pekee kwa mkandarasi kupata kazi ya kupeleka umeme vijijini. Pamoja na kuangalia uwezo wa kifedha na uwezo wa kitaaluma, uwezo wa kiufundi, umewaambia REA waangalie na historia ya mkandarasi, utendaji wake kwenye miradi mingine iliyo ambayo tayari alishaifanya huko nyuma au ambayo anaendelea kuifanya. Na ninashukuru nimewasikia REA wamesema kwa sasa angalau ili mkandarasi apewe kazi nyingine au kazi mpya afike angalau 60% au karibu mpaka 80%. Ninachokiomba Mheshimiwa Spika, jambo hili lisiwe maneno, likasimamiwe vizuri ili tusaidie kuendelea kupata wakandarasi wazuri ambao watafanya kazi nzuri ya kupeleka umeme kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo nataka kulichangia kidogo ni eneo la gesi. Kipekee tumshukuru na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kufufua tena ndoto za Watanzania kufanya kazi ya uzalishaji, utafutaji na uzalishaji wa gesi ndani ya nchi yetu. Manufaa ya gesi ni makubwa. Tangu Mheshimiwa Rais alipoamua mwaka 2022, mwaka jana, nchi yetu sasa inaanza kukaribia kuingia kwenye ramani na kwenye uchumi wa nchi za gesi, uchumi wa gesi na uchumi wa mafuta. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa. Na mimi niseme jambo hili limesemwa vizuri hata kwenye hotuba ameeleza Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri. Halikufika kama ilipofika kwa bahati mbaya. Jambo hili ni la muhimu sana na lina sababu. Sababu ya kwanza ni Mheshimiwa Rais mwenyewe kutengeneza mazingira wezeshi na mazingira rafiki kwenye uwekezaji kwenye nchi hii, hasa kwenye eneo la gesi. Tunampongeza sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, jambo la gesi halikwepeki. Duniani sasa hivi gesi ni sekta inayokuwa kwa kasi. Karibu kwa mwaka sasa hivi gesi, sekta ya gesi inakuwa kwa zaidi ya 7.5%. Sio jambo la kudharau. Na mahitaji ya gesi yamekuwa ni makubwa sana. Lakini kwa tafiti na taarifa tulizonazo tuna gesi ya kutosha, lakini pia sisi tuna faida ya jiografia yetu hapa tulipo, ni rahisi kutoa gesi hapa kupeleka maeneo mengine kwa urahisi zaidi. Ninachokiomba Mheshimiwa Spika, nishauri mambo mawili kwenye eneo hili la gesi. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, umesema kwenye ukurasa wako wa 50 kwamba mnaendelea kufanya, mnamalizia, mnaelekea kukamilisha kazi ya kudurusu mkataba kifani. Niwaombe sana jambo hili lifanyike kwa haraka, ni jambo muhimu. Mkataba huu utatusaidia kutuwekea uwazi wa nini tunafaidika sisi, nini wanafaidika wenzetu, lakini pia itatuondolea uwezekano wa anayekuja yote kwenye uongozi au kwenye nafasi za serikali kuamua anachokitaka, kwa sababu tayari mkataba huu unao mwongozo wa namna ya kunufaika na mapato haya. Lakini jambo la pili nataka nishauri Mheshimiwa Spika, ukisikiliza michango humu ndani, ukamsikiliza Mheshimiwa Waziri, ukawasikiliza watendaji wa wizara kuhusu jambo la gesi, linasemwa kwa faida kubwa, kwa matarajio makubwa, na watu wana matumaini makubwa. Lakini gesi hii kuna hatua. Niwaombe jambo moja tu la muhimu sana. Jiandaeni kama serikali kufanya management expectation, expectation management. Watu huko wanajua matrilioni yanakuja, wanajua mabilioni yanakuja, lazima wajue kuna hatua za kwenda, kuna hatua za kufuatwa mpaka uchimbaji unaanza na kunufaika moja kwa moja kunaonekana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.